Yes, mtazamaji, habari ya muda huu. Leo tumekupitisha Karume Unstoppable tawi, na leo tumekutana na mwenyekiti. Kwanza mwenyekiti, heshima yako.
Salamu kabisa, mimi nashukuru ni mzima wa afya.
Labda wangependa kukujua kwa majina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Naam, na tuko salama sana na nadhani tuko kwenye fukuto la hapa na pale kuiweka sawa klabu yetu ya Simba Sports Club.
Okay, umezungumzia hapo kwenye kuiweka sawa sawa klabu ya Simba Sports Club. Hili ni dirisha la usajili, kwenye kuiweka sawa hapo inakuja kwenye kusajili pia kwa ujumla. Kumekuwa kuna sintofahamu ambao labda washabiki wengi ungependa labda wafahamu kutoka kwako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia YouTube channel yako pendwa kabisa ya Msimbazi TV pamoja na Kapaka kwa ujumla. Swala la Clatous Chota Chama limekuwa ni gumzo mjini hapa Tanzania kwa ujumla na mashabiki kwa ujumla, wananchi wakitamba kuwa wanaweza wameshamsajili kwenye klabu yao. Wewe unalizungumziaje hili la Clatous Chota Chama ambayo kwa sasa limekuwa gumzo?
Mimi kama mwana Simba narudi pale pale kusema kwamba Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ni mali halali wa klabu ya Simba. Hiyo ndio mimi naweza nikasema, sababu Ahmed ni afisa habari wa Simba, bado hatujampelekea tu, lakini sisi kama viongozi wa matawi, pendekezo wa kwanza Clatous Chota Chama abaki kwenye klabu ya Simba mpaka pale ambapo tutapata mbadala wa Clatous Chota Chama. Kwa hiyo wale ambao wanasema wamemsaini Chama sio kweli, na naomba wapuuze hilo, halitokuwepo, halitotokea mchezaji kama Chama akaichezea klabu ya Yanga.
Lakini baadhi ya mashabiki ama uongozi pamoja na semaji Ali Shaban kama huo wanasema mara kadhaa wanafanya hivyo kuwatikisa ili kuwafanya nyinyi mumpandilie dau Clatous Chota Chama, kwa maana ya kwamba kuweze kumuongezea maslahi ama pesa kwa ujumla. Nyinyi hili mmelifikiria vipi?
Hakuna mtu anaweza kusema kwamba anatupandisha sisi. Tunasajili kutokana na katiba ya Simba inavyosema, tunasajili kwa mwongozo wa klabu inavyosema, hatusajili kwa sababu ya nani kasema. Niwaambie tu wana Simba, hatutomsajili Chama eti kwa sababu ya kumwogopa Yanga, sawa? Hatusajili Chama kwa sababu ya kumwogopa mtu, hapana. Sisi tumemsajili mchezaji kutokana na matakwa ya viongozi wa klabu na washabiki, tumeonelea nini na maoni gani ya washabiki wa Simba Sports Club. Niwaambie, hakuna mtu anayeweza kutupandisha dau kwa sababu ya kututishia mchezaji kuondoka. Mchezaji yoyote unayemtaka Simba Sports Club, kama tuna mkataba waje tuwauzie, na kama hatuna mkataba watamchukua kama tutamwacha na tusiyekuwa na mipango naye kama klabu ya Simba. Hakuna mchezaji wa Simba atakayeondoka Simba Sports Club kama wana Simba na washabiki wa Simba na viongozi wa Simba tunamhitaji mchezaji huyo kwenye mipango na klabu ya Simba.
Inaweza kuwa tayari amesha saini Jangwani, na ndio maana bado anaendelea kuwasumbua kwenye kuongeza mkataba. Kwa sasa mkataba wake umemalizika, alisikika Ahmed Ali akisema hivyo. Clatous Chota Chama mkataba wake umekwisha malizika, na ndio maana Ali Shaban Kamwe, nakukumbusha siku ya nyuma alipanga first 11 kushoto alimweka Clatous Chota Chama. Kwa kweli unalizungumzia vipi hili? Je, tunaweza tukambakisha aidha tukamkosa ndani ya viunga vya Msimbazi?
Mimi niwaambie tu wana Simba, mchezaji kama Chama ni kama Messi kwa Barcelona, alitumikia muda mrefu na baadaye akaondoka. Ronaldo alikuwa Manchester United, baadaye akaenda Real Madrid na Real Madrid kaweka ufalme na baadaye akaondoka. Niwaambie wana Simba, hata kama itokea ameondoka, ni mchezaji ambaye ataondoka na ametumikia klabu ya Simba kwa mioyo yake yote na uwezo wake mkubwa. Lakini niwaambie, narudi pale pale, mchezaji kama Chama ataondoka klabu ya Simba aidha kwa kuachwa, kwa kumaliza mkataba. Lakini kama ni kweli amemaliza mkataba wa Simba, niwaambie tu waandishi wa habari, rudieni kwenye pesa za Ali Kamwe, mwambieni amtangaze. Sikamaliza mkataba, umesikia kwa msemaji?
Yeah.
Waambieni wamtangaze,
Wamtangaze
kwamba mchezaji ambaye tumemaliza mkataba Simba, mchezaji ambaye tumemaliza na tumemwacha, taona thank you,
itaonekana thank you.
Lakini kama hatujamwacha ataendelea kubaki klabu ya Simba mpaka pale klabu itakapomtangaza, na endapo itakapomtangaza tumtakie kila la heri. Narudia kusema wachezaji wengi wametumikia klabu ya Simba na wameondoka. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, sisi hatujapenda mchezaji, tumependa klabu ya Simba, na sisi ni wanachama wa klabu ya Simba, sio wanachama wa klabu ya wachezaji. Sawa, wala viongozi. Aondoke, atakuja mwingine, na tunaendelea kuipenda klabu ya Simba.
Na mtaendelea kuipenda klabu ya Simba Sports Club. Mpaka hivi sasa thank you zimesimama, thank you hazionekani na tetesi za zinaendelea bado. Kwa hivyo baadhi ya nyota wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club, akiwemo mchezaji kutoka Zambia Joshua Mutale. Kwa wewe unamzungumziaje Joshua Mutale? Mpaka hivi sasa zimekuwa ni tetesi na bado hazijawa official.
Kwanza niwaambie, ukitaka habari nyingi za Simba Zunguka matawi 6 tu ambayo utapata habari. Tawi la kwanza ni tuwaheshimu na kuwaheshimisha Mpira Pesa ambayo ikiongozwa na Shabani.
Kama yapi?
Ukija kuona hapo kuna tawi lingine inaitwa la Timu Vuvuzela ambalo liko Mbezi.
Mpira Pesa iko wapi?
Mpira Pesa iko Magomeni.
Ya.
Sawa, na Ubungo Terminal ambayo liko stendi ya Ubungo Terminal likiongozwa na kina Kanal, sawa, nadhani na kina Justini.
Ndio.
Ukienda utakutana na tawi la Mpira Pesa ambalo nimelisema, na kuna tawi la Mikumi la Mbezi mbele likiongozwa na Vuvuzela. Hapo utapata habari za Simba rasmi, kwa sababu tunachowaambia tumesimamisha usajili na thank you mpaka tupate mwalimu, na baada ya mwalimu tutaendelea na thank you.
Rasmi kabisa, mpaka apatikane mwalimu. Mpaka hivi sasa. Naam, Juma Ramadhani Mgunda, kipenzi cha wanasimba walio wengi, miongoni mwa kocha wazawa bora kuwahi kutokea. Je, unadhani labda Juma Mgunda akizi ama atoshi kuiongoza Simba Sports Club kwenye mashindano ya kimataifa pamoja na NBC Premier League kwa ujumla? Imekuwa tunamkumbuka Mgunda pale ambapo Simba inakuwa imefeli kuachana na kocha, aidha kuweza kumalizana naye kwa kutokukizi vigezo ama mahitaji ambayo anawekewa na malengo na wekundu wa Msimbazi Simba. Ndipo tunamrudisha Juma Ramadhani Mgunda. Ikatokea tumeweza kuvuka katika kipindi kile, ikiwa kama hivi kuelekea katika msimu unaoanza, anahusishwa kocha Florent Ibenge kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba na baadhi ya makocha. Je, Juma Ramadhani Mgunda hafai kuiongoza Simba ama kupewa mkataba wa kudumu?
Mgunda ni mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba na kiongozi wa Simba na ndio kamati ya ufundi ya klabu ya Simba. Niwaambie tu kwamba wana Simba, kwanza tunamheshimu Mgunda sisi kama washabiki na viongozi wa matawi. Tunachosema kwamba tunasubiri klabu ya Simba na bodi wanaongeza mwalimu au wanamweka Mgunda kuwa katika klabu ya Simba. Kwa sababu gani? Klabu ya Simba Mgunda tulimweka wa muda. Kuimprove kwa mwaka huu atakuwa klabu ya Simba, tunasubiri. Na hizi tetesi za kwamba tunamleta Ibenge, hizo ni tetesi za waandishi wa habari na Ibenge mwenyewe na hao, lakini tumepokea maombi mengi ya walimu wengi kuiomba kuiongoza klabu ya Simba kama kocha mkuu, kocha wa viungo na kocha wa magolikipa. Ni lipi litakuja? Tusubiri. Hapa sio siku nyingi tutatangaza mwalimu, aidha tunaendelea na Mgunda ama tunambadilisha Mgunda. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, hatujamvunjia heshima Mgunda. Mgunda ni mwalimu mkubwa, mwenye leseni kubwa, mwenye uwezo mkubwa, na ataendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Kwa kipindi gani? Kwa nafasi gani? Nadhani yeye mwenyewe Mgunda anafahamu na viongozi wa Simba wanafahamu ni nini makubaliano yao. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tuendelee kuvumilia. Taarifa rasmi itatolewa na bodi na viongozi wa Simba, na hapo tutakuja kuiweka hadharani.
Na hapo mtakuja kuiweka hadharani.
Naam.
Mpaka hivi sasa miongoni mwa tetesi ambazo wanatakiwa kung'oka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho kinazungumziwa kwa hivi sasa, ukiachana na swala la Clatous Chota Chama, kuna mchezaji kama Mzamiru Yassin Selembe, kiungo punda mzawa wa hapa Tanzania na timu ya taifa kwa ujumla, yaani miongoni mwa viungo ambao wanasemekana kupunguzwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unaizungumziaje hili wewe kama mwenyekiti wa tawi la Unstoppable Karume?
Mzamiru Yassin tayari ameongeza mkataba mpaka mwaka 2026 na ataendelea kutumikia klabu ya Simba kwa miaka miwili. Niwaambie tu wana Simba kwamba ni mchezaji wetu Mzamiru Yassin, kwanza ni kiungo punda na ni kiungo bora kwa walimu wote waliopita, hakuweza kushindwa kuitumikia mechi 10 mpaka 16 kuto kuitumikia klabu ya Simba. Niwaambie tu kwamba Mzamiru Yassin yupo, na nirudie kusema kwamba mchezaji yote ukiona ameachwa, ameachwa kwa sababu amemaliza kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Lakini kama tuna mipango naye ataendelea kubaki. Tupende timu, tusipende wachezaji. Tetesi ukirudi kwa hapa ni wachezaji wengi wamezungumzwa na ni wachezaji wazuri, tusubiri. Tutasajili wachezaji wazuri na ni bora zaidi kutoka nchi zote ambazo tutakaoona tunahitaji katika upande wa Afrika na katika upande wa hata nchi jirani, hata Ulaya kama kuna mchezaji atakuwa na vigezo vya kuichezea Simba tutamsajili. Lakini niwaambie tu sisi kama Aziz Ki na Feisal, ni jambo la muda tu na ni jambo la kumaliza na kuweza kuitumikia klabu ya Simba kama tutamaliza makubaliano yaliyokuwa ya mwisho na makubaliano ya kusaini. Sisi huwa mchezaji tukisema tunamchukua, tusubiri page ya klabu ya Simba itatangaza. Lakini
Aziz Ki na Feisal Salum Feitoto.
kuna wachezaji kama hao Tunaona tunahitaji kuwatumia kwa msimu ujao, tunaweza tukafikia makubaliano yao kiwepesi zaidi.
Inasemekana kuwa mkataba ambao Young Africans na masharti walioingia na Azam FC kuhusu mchezaji Faisal Salum, walisema kuwa akiuzwa kabla hajamaliza mkataba wake Yanga apewe bilioni 1. Ili hauoni kuwa limeweka ugumu na limeweka misingi migumu yenyewe kumpata Faisal Salum?
Rudieni interview ya Faisal Said aliweka hadharani. Yeye anatambua mkataba na Azam, hatambui kwamba kuna mkataba mwingine wowote wa kuhusu dau. Sawa? Kwa kama ni dau ni la Azam na nani? Na Young Africans, sio la mchezaji na Young Africans.